Idara ya Familia na Malezi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Usharika Kanisa Kuu Iringa mjini inawakutanisha wanaume kutoka sharika mbalimbali za Dayosisi ya Iringa. Lengo ni kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu wanaume katika ndoa na mahusiano. Pamoja na mambo mengine, mwalimu wa masomo ya familia na ndoa Mchungaji Oswald Ndelwa amewakumbusha wanaume kuzingatia majukumu yao katika ndoa kama sehemu ya kutimiza wajibu wao kwenye familia.
Sisi ndio wanaume ndio tumekabidhiwa familia, hawajakabidhiwa familia wanawake. Ole wako mwanaume, watoto wanauliza ada, unasema ngoja niongee na mama yenu. Wewe ndio unajua, kama wewe huna ndio utaongea na mama chumbani, si ndio? Ukitoka nje watoto wanaona umetenda baba. Na wamama ambao wameadibishwa vizuri, hata kama amefanikiwa vizuri kiuchumi, hawezi kutoa fedha yeye kwa watoto, anampa baba, ndio baba atoe. Lakini kwa baba, kwa sababu tunakwepa wajibu, tunakuza watu wasiohusika na wajibu tumepewa sisi.
Msaidizi wa askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Iringa, Mchungaji Askali Mgeyekwa amewataka wazazi kutoa usawa katika mafundisho ya watoto ikiwemo wa kike na wa kiume ili kuwasaidia katika makuzi na maisha yao ya baadaye na wanapoingia kwenye majukumu ya ndoa.
Kwa kweli inakuwa ni kwa sababu ni wajibu tu tukae hivi, lakini tunakosa, sio kwamba tuko kwenye ndoa. Tunahitaji kuzungumza na mambo mengi tunahitaji kuzungumza, na kama mnavyojua wazazi wengi, na mimi nitaka kuwa mmojawapo, lakini sasa hivi ninajitahidi, nakaa na watoto wa kike na wa kiume. Sasa hivi nina mjukuu mmoja, nakaa na watoto wa kike na wa kiume, nazungumza nao bila kupepesa macho, ana kwa ana, kwa sababu ni maisha wanayoyaendea. Wazazi wengi hawazungumzi na eneo ambalo tunakula hasara sana ni watoto wa kiume, hawana mafundisho kabisa. Watoto wa kiume hawana mafundisho kabisa. Watoto wa kike akivunja ungo anafundishwa, akisema anataka kuolewa anafundishwa, si ndio? Akipata ujauzito anafundisha. Kule kliniki kutoka mwaka wa kwanza wa mtoto anafundishwa, mwaka wa pili mpaka anapomaliza kliniki zote, kila akienda kliniki anawafundisha. Sasa tamaduni zetu zimeagiza kwamba mwanaume ndio kichwa, si ndio? Si ndio hiyo? Sasa mtu ambaye hana shule, hana ujuzi wowote wa ndoa, anageuka kuwa ndio kiongozi wa nyumba, ataongozaje? Tunayo nafasi ya kufundisha watoto wa kiume. Kwa hiyo hata kama ninasema hivi, kuna mwingine atasema kwamba mimi mbona umri wangu uko hivi sasa, hicho anachosema ni kitu gani? Ni sawa, una nafasi ya kufundisha. Tunao vijana wengi kwenye kanisa, unayo nafasi ya kufundisha. Kuna wengine wanasema kwamba mimi hapana. Kama sio wewe, una nafasi ya kufundisha. Na nafasi ya kufundisha, mchungaji amesema mwanaume nguvu yake ni kuleta mabadiliko makubwa. Mabadiliko makubwa yanawategemea wanaume.
Naye mbunge wa jimbo la Kilolo na mgeni rasmi katika kikao semina cha wanaume Mheshimiwa Justin Nyamoga amewataka wanaume kutafuta zaidi amani katika ndoa na maisha yao ili kuweza kufanikiwa katika maisha yao.
Kwa sababu wanafikiri mafanikio ni vile vitu vingine. Mafanikio ni peace kwenye family. Ndio fanikio kubwa la kwanza itakalokufanya hata uwe na umri mrefu kuliko mafanikio mengine yoyote, na ndio umuhimu wa haya mambo.
Katika hatua nyingine, katibu wa idara ya mipango na uchumi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Iringa Bwana Brown Mdegela amesema semina hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa miaka 10 ya Dayosisi ya Iringa katika uimarishaji wa idara ya familia na malezi ndani ya kanisa.
Kutekeleza mpango mkakati wetu wa diocese, tuliadhimia baada ya tathmini kuona haja ya kuwa na kongamano au faragha. Kwa nini tumeamua kuwa na faragha na wanaume? Ni kwa sababu kibibilia wanaume ndio kichwa cha familia, na sasa tumelinganisha na changamoto nyingi ambazo zinatokana na malezi katika familia zetu, lakini tunaangalia pia nafasi ya mwanamume katika kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo Zinaikumba dunia kwa sasa, hususan Iringa. Sasa hali ya ndoa imekuwa ni mbaya, ndoa nyingi zinavunjika tena kwa muda mfupi. Sasa tumeona haja pamoja na wanawake kukutana na kuzungumza kila wakati, lakini tumeona haja ya wanaume kukaa na kujikumbusha, kukumbushana wajibu wao kibibilia, lakini kuona wana nafasi gani katika kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinaendelea katika jamii zetu.
Nao baadhi ya washiriki wa semina hiyo wamesema semina hiyo imekuja wakati muhimu, huku kukiwa na changamoto kubwa kwenye ndoa na familia.
Jambo hili ni zito sana. Usitoe jibu rahisi kwenye hoja ngumu. Hapa lazima tuwe makini. Nilikuwa mimi nashauri kwamba wanaume wenzangu, muda huu hautoshi. Nashauri hivi, mwakani sio mbali, tuandae semina ya wiki nzima kila jioni.
Zina maana. Nimepata mengi, nimejifunza mengi tena sana. Nimeamini kwamba kazi naendelea. Inaendelea kwa upande upi? Vijana tulio wengi tunakosa kujifunza, tunadharau mafundisho kama haya, lakini ndio yanatujenga. Kila mtu ana dukuduku lake.
Kasoro bado wapo. Hii inaonyesha kwamba akina baba wangependa kuhudhuria semina zinazowahusu. Kwa hiyo nimejifunza mambo matatu ya msingi. Kiu ya kina baba wanatunza mila zao, kwamba wangependa wakae peke yao na kuzungumza mambo yanayowahusu. Jambo la pili, akina baba wapo tayari katika kushiriki kulea familia. Ni swala mtambuka kwamba wapo tayari kushiriki. Na kwa mfano hisia za wachangiaji kuonekana kwamba sasa hivi dunia imeegemea tu kusema kila kitu wanaotetea ni wanawake na watoto. Kwa hiyo vijana wa kiume wanaharibika, hata kama tunajua mwishoni mwanaume atabaki kuwa ndiye kichwa cha nyumba kiutamaduni, lakini pia hata utamaduni wa Biblia na Korani, mwanaume ndiye msemaji wa mwisho. Sasa kichwa kisipoandaliwa vizuri, hiyo nyumba haitakaa. Kwa hiyo leo hii tunajifunza kwamba wanaume wanavyodharauliwa, wengine wanageuka kuwa wanawake. Ndio maana kuna tabia za ushoga, tabia za nini, ndoa nyingi hazidumu, kwa sababu wanawake wanavyowezeshwa wanasema hivi, mimi naweza kuishi bila mwanaume.
Zaidi ya wanaume 150 wameshiriki semina hii ambayo inataraji kuwa ni mwendelezo, huku washiriki wakitaka kuwe na maandalizi ya mada mapema na kupata muda wa kutosha katika kujadili masuala yao. Nikiripoti kutoka katika usharika huu wa Iringa mjini wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Diocese ya Iringa, mimi ni Noel Kaguo wa Furaha Online TV.